BMP TV Professional Update.
Welgani ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, is the Mr. Orange tena kwenye mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja wa BMP TV Online. Kuwa nasi mwanzo hadi mwisho kufahamu mengi zaidi ambayo yanazidi kujiri huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan Kivu Kaskazini. Na huu ni muktasari wa habari. Wazalendo zaidi ya 4,000 wajitokeza kwa wingi kwenye mkutano wa hamasa ya kiuzalendo mjini Uvira, wakitangaza utayari wao kukabiliana na Paul Kagame. Jeshi la FARDC lachukua ushindi makao makuu ya waasi wa Maimai Muhola huko Lubero, Kivu Kaskazini. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho kufahamu mengi zaidi ili uweze kufahamu yanayojiri kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Katika kile kinachotajwa kama tukio kubwa la kizalendo, zaidi ya wazalendo 4,000 wamekusanyika katika mji wa Uvira, jimboni Kivu Kusini, kwa ajili ya mkutano wa kipekee wa kupeana mawaidha, hamasa na mafunzo ya kimaadili kijeshi maarufu kama Causerie Morale, kwa lengo la kujiandaa ipasavyo katika kukabiliana na kile wanachokiita tishio la uvamizi kutoka kwa wapiganaji wa Rwanda wanaoungwa na Rais Paul Kagame. Wazalendo hao waliokusanyika kutoka maeneo mbalimbali ya Uvira na vitongoji vyake walihudhuria mkutano huo uliojaa hisia nzito na za uzalendo na msisimko wa kijeshi, wakiongozwa na viongozi wao wa juu akiwemo Kanali Musa ambaye ndiye aliyehutubu kwa msisitizo mkubwa mbele ya umati huo. Katika hotuba yake yenye nguvu na uzalendo uliotamalaki, Kanali Musa aliwahimiza wazalendo wote kuwa tayari kwa hali yoyote, akisisitiza kwamba lengo lao kuu ni kuilinda nchi yao dhidi ya kile walichokieleza kama uvamizi wa kijeshi wa Rwanda na mkakati wa muda mrefu wa kuvuruga amani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akinukuliwa moja kwa moja, Kanali Musa alisema kwa msisitizo, "Tuko tayari kwa lolote, iwe ni maisha au kifo, nchi yetu lazima ilindwe. Ni ama tutetee taifa au tufe tukilitetea. Hakuna kurudi nyuma. Wazalendo tumeamka na hatuwezi tena kukubali heshima ya Kongo ikanyagwe." Mkutano huu unakuja katika kipindi ambacho mvutano wa kijeshi kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda umeendelea kushika kasi, huku lawama zikiendelea kutolewa dhidi ya serikali ya Kigali kwa kile kinachodaiwa kuwa ni uungaji mkono kwa waasi wa M23 pamoja na matukio ya kuvamia maeneo ya mashariki mwa Kongo. Wazalendo hawa ambao ni sehemu ya harakati za kiraia na kijeshi zilizoibuka kwa kasi kama nguzo mbadala ya ulinzi wa kitaifa wamesisitiza kuwa hawatasita kuchukua hatua madhubuti kwa ajili ya kulinda ardhi ya taifa, watu wake na uhuru wa Kongo. Viongozi wa harakati hizo wameendelea kuhimiza ushirikiano kati ya wananchi na vikosi vya jeshi la taifa FARDC ili kuhakikisha kuwa nguvu ya wananchi inakuwa nyongeza ya kweli katika juhudi za kujenga ulinzi wa ndani dhidi ya mashambulizi ya nje au usaliti wa ndani. Wakati huo huo, waangalizi wa kisiasa na usalama wa kimkakati wamekuwa wakifuatilia kwa karibu mchakato huu wa kujitokeza kwa maelfu ya wazalendo wa Kongo, wakitathmini uwezo wa madhara ya harakati hii katika mazingira ya kijeshi na hisia ya ukanda wa maziwa makuu. Hadi sasa serikali ya DRC haijatoa tamko rasmi juu ya mkutano huo, ingawa baadhi ya viongozi wa kijeshi wameeleza kuwa hatua hiyo ya wazalendo ni dalili ya kuongezeka kwa ari ya kitaifa miongoni mwa raia wa Kongo, hasa vijana, katika kujihusisha na kulinda mipaka ya taifa lao. Jeshi la FARDC lachukua ushindi makao makuu ya waasi wa Mai Mai ambao sasa hivi. Katika taarifa muhimu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jeshi la taifa la FARDC limefanikiwa kurejesha udhibiti wa ngome kuu ya waasi Mai Mai Muhola iliyokuwa ikitumika kama makao makuu yao katika eneo la Lubero mkoani Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa vyanzo vya kijeshi, operesheni hiyo ya kijeshi ilikamilika rasmi siku ya Ijumaa tarehe 3 Julai baada ya mapambano makali yaliyochukua takriban siku 5 mfululizo dhidi ya wanamgambo hao wanaojiita Volontaires pour la Défense de la Patrie, yani wajitolea kwa ajili ya kulinda taifa. Makabiliano hayo makali yaliongozwa kwa hodari Na serikali ya FARDC yalipelekea kuharibiwa kabisa kwa ngome hiyo ya Mai Mai Muhola ambao kwa muda mrefu imekuwa kizuizi kwa juhudi za kurejesha amani na utulivu katika maeneo ya milima ya Lubero. Waasi hao wanaojinasibisha na uzalendo wa kijeshi lakini wakikwepa kushirikiana mafunzo rasmi ya kijeshi wamekuwa wakipigwa vikali na mamlaka ya serikali kutokana na msimamo wao wa kukataa kujiunga na programu maalum ya mafunzo ya kijeshi ya siku 45 inayofanikiwa katika kituo cha mafunzo cha Beni Nyaleke chini ya mpango wa Reserve pour la Défense de la Patrie, hifadhi ya ulinzi wa taifa. Kikundi hicho cha Mai Mai kinadaiwa kuwa chini ya uongozi wa majenerali wawili wanaojiita kwa majina ya Leblack pamoja na Kiambu, ambao hadi sasa hawajatambulika rasmi na jeshi wala mamlaka yoyote ya kiserikali. Viongozi hao wamekuwa wakiongoza mashambulizi dhidi ya raia na majeshi ya serikali huku wakipinga juhudi za kuwakusanya na kuwapa mafunzo ya kijeshi ili kuwahusisha katika ulinzi wa kitaifa kwa mujibu wa sheria. Hatua ya FARDC kutwaa tena mji huo ni sehemu ya operesheni inayoendelea ya kusafisha maeneo yoyote yenye uwepo wa vikundi vyenye silaha visivyo rasmi ambavyo vimekuwa vikichangia kwa kiasi kikubwa ukosefu wa usalama, utekaji na ukosefu wa maendeleo kwa wananchi wao wa eneo hilo. Wananchi wa Lubero na maeneo ya jirani wamepokea taarifa hiyo kwa faraja, wakieleza matumaini yao kuwa operesheni hiyo itakuwa mwanzo wa kurejesha hali ya kawaida na usalama wa kudumu. Wamesisitiza umuhimu wa kuimarishwa kwa doria za kijeshi ili kuzuia waasi hao kurejea au kujipanga upya katika maeneo mengine ya karibu. Jeshi la FARDC limeeleza dhamira yake ya kuendelea na operesheni hiyo hadi pale wanamgambo wote watakaposhindwa kabisa na maeneo yote yaliyokuwa yakitawaliwa na hofu ya silaha kurejea mikononi mwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo ni mambo mojawapo ambayo yanazidi kuendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuwa nasi mwanzo hadi mwisho, na huu ndo mwisho wa update yetu hii ya leo, na mimi ni Sir Mr. Orange. Asante.
BMP TV Professional Update.